Ise, yale maswali niliokuwa najiulizaga siku zote leo nimepatia jibu kwa kweli. Nilikuwa naulizaga huyu Doto Magari ana kulwa wake eh? Maana inasemekana walikuwa mapacha. Sasa najiulizaga kulwa wake yuko wapi? Kwa nini awe Doto Magari na hizi mali kazitoa wapi? Bwana, uchunguzi wangu umezaa matunda bwana. Nimekuja kugundua kwamba Doto Magari hizo mali zote unazoziona, magari, majumba, sijui manini, aisee, kumbe alimtoa kafara Doto wake. Alimtoa kafara kulwa wake. Ulikuwa mjui hilo? Ndio hivyo, alimtoa kafara kulwa wake. Hiyo ni mali zote hizo unazoziona. Na ndio maana hujawahi kumuona Doto Magari anapendeza. Sijui ipo smart, sijui ananyoa hizo nywele. Haijawahi tokea Doto Magari akanyoa au akaweka smart hizo nywele zake. Hata Super Black hajawahi kuweka hizo nywele zake. Usiye Doto Magari. Hizo pesa hizo za kutokea puani kwa kweli. Hizo pesa za nani sio nzuri kabisa. Ulimtoa kafara hizo pesa za ushirikina hazifai kwa kweli. Kwani usingepambana tu wewe kama wewe mpaka unaamua kumtoa kafara pacha wako, tena kurwa wako, kaka yako alimtoa kafara. Kweli Doto Magari. Yaani aisee jamani, haya dunia ina mambo, hii dunia ina mambo sana. Na sinikupe siri. Kwa nini kaitwa Doto Magari? Kwa sababu anamiliki magari mengi. Yaani ana magari zaidi ya 500. 500 inakaribia 600. Ana magari zaidi ya hiyo. Idadi yake ndio ipo. Kwa hiyo utajiri wake ndio kapata kwa kumtoa kafara kurwa wake. Wote ndio kujiuliza kwa nini ana kurwa wake. Yaani hajawahi pendeza, masharti aliyopewa ndio awe rafu rafu, asichane nywele, asiweke super black. Yeye ndio masharti ambayo kapewa na mganga. Unajua tena pesa za nani? Pesa za shortcut zinakuwa na masharti. Yaani lina hela chafu hilo, lakini lenyewe ni chafu pia.
Na hapo